Asante sana. Mimi naitwa Joseph Tadayo. Mimi ni mbunge wa Mwanga, lakini pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa nayewakilisha mkoa wa Kilimanjaro. Ya taifa letu limepatwa na msiba mkubwa sana, na kama kawaida unapotokea msiba, kitu cha kwanza huwa ni kutoa pole. Kwa hiyo kwanza nitoe pole kwa rais wetu wa sasa Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na timu yote ya viongozi wetu ambao wao ndio shock absorber, ndio wanaolipokea jambo hili kwanza kabla halija mtikisiko, kabla haujafika kwetu. Ninawapa pole na tuna imani kubwa sana na wao. Kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli, niliwahi kusema kama mara mbili kwenye interview mbili kwamba pamoja na sifa nyingi alizo nazo, lakini mimi amekuwa akinivutia kwa sifa tatu. Sifa ya kwanza ni kujitoa, wazungu wanasema commitment. Ni mtu ambaye alijitoa kwa kazi yake bila kujali hali, usiku na mchana, kuhakikisha anatimiza wajibu wake ambao aliuchukua kwa niaba ya Watanzania. Na sifa yake ya pili ilikuwa ni kuona mbali. Alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona mbali, akapanga mipango ikatekelezwa. Hata kama nyinyi sasa mna mashaka, lakini matokeo yakitoka mnashangaa kuona kwamba alikuwa sahihi. Hiyo ni sifa kubwa sana ya kiongozi. Na sifa ya tatu ilikuwa ni mtu ambaye alithubutu sana kufanya mambo ambayo ni magumu, mambo ambayo pengine alishindikana kwa muda mrefu, lakini alikuwa na ujasiri na uthubutu. Hizo ni sifa kubwa tatu ambazo mimi niliziona, ndio maana akaweza kuitoa nchi yetu hii baada ya Watanzania kuwa tumemuelewa kwamba ni kiongozi wa namna gani na kufuata yale anayosema, tukaweza kutoka uchumi ule wa nchi masikini tukaingia uchumi wa kati kwa kipindi ambacho ni kifupi sana. Tunaona misingi mikubwa ya uchumi ambayo imewekwa ndani ya kipindi chake. Tunaona pia hali ya Watanzania kubadilika kifikra na kutambua umuhimu wa kazi na kuacha mambo ya ubabaishaji babaishaji, kupiga vita rushwa kwa kiwango kikubwa sana na kuleta uzalendo kwa Watanzania. Hayo ni mambo makubwa sana ambayo ametuachia, na endapo kweli tutaweza kuyaenzi na kuyafuata, nchi yetu itapiga hatua kubwa. Hatutarudi nyuma, tutapata tabu, lakini hatutarudi nyuma kwa sababu tayari alishaweka misingi na watu walishamuelewa. Na kwa bahati katiba yetu imeweka utaratibu kwamba rais aliyepo madarakani akiondoka kwa utaratibu huu wa kuiaga dunia, basi nafasi yake inachukuliwa na makamu wa rais. Utaratibu haukuwekwa hivi hivi, ulizingatia mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kwamba kwa vile makamu wa rais aliingia madarakani kama mgombea mwenza, alikuwa na ridhaa ya wananchi. Wakati rais anapigiwa kura anapata ridhaa ya wananchi, na makamu wa rais hali kadhalika. Inaweza kabisa kutokea kwamba mgombea urais akawa mzuri, lakini akateua mgombea mwenza ambaye hana ridhaa ya wananchi, akakosa kura kwa sababu hiyo. Lakini ukiona rais amepata kura nyingi, maana yake ridhaa ile aliyoipata ni ridhaa pia ambayo ameipata makamu. Kwa hiyo makamu wa rais, katiba yetu imeweka kwamba makamu wa rais aendelee. Sababu moja ni kwamba ndiye mtu aliye na ridhaa ya wananchi tuliye naye kwa sasa. Lakini sababu ya pili ni kwamba anakuwa ameisoma na kuiown, yani na kumiliki yale maono ya rais aliyekuwa madarakani. Na kwa bahati tunamshukuru Mungu kwamba tukio hili limetokea baada ya miaka 5 ya kwanza. Kwa hiyo makamu wa rais alishapata nafasi ya kumsoma rais kwamba anataka nini na kuelewa mifumo yake na kuingia ndani katika utekelezaji. Kwa hiyo sasa ule muendelezo unakuwa haukosekani kutokana na kumpata makamu wa rais. Katiba yetu imeweka hivyo na kulikuwa na sababu, haikuweka bure. Na kama ambavyo leo mmeona ameapishwa makamu wa rais. Mimi naamini kabisa nchi yetu bado itakwenda, na kama yeye mwenyewe alivyozungumza, anaamini nchi itakwenda. Ametoa tamko la kuleta matumaini, a statement of hope, kwamba nchi itakwenda kwa vile ilishawekewa tayari misingi ya umoja na mshikamano. Lakini pia tunao viongozi walioko madarakani na ambao wamestaafu, ambao wana nia njema bado ya kuendelea kujenga nchi hii. Kwa hiyo ni sisi wenyewe wa Tanzania sasa kutoleana mwito kwamba kutoa mwito kwamba tumuenzi Rais Magufuli kwa kutimiza yale ambayo alikuwa ametamani yatokee kwa Tanzania. Pengine siku ya ufufuo atakapofufuka, au labda tuseme kwa lugha nyingine kwamba ninaamini kabisa kwamba siku moja Rais Magufuli angeamka ghafla, angetamani kuona yale aliyoanza yamekamilika. Angetamani kuona Stiegler's Gorge Inatoa umeme, angetamani kuona standard gauge imefika mwisho, angetamani kuona mabarabara yale yanaendelea, angetamani kuona vijana walioanzishia mfumo wa elimu bure wamesoma vizuri, wamefaidi, angetamani kuona hali ya afya imekuwa nzuri kutokana na vituo vya afya ambavyo alivijenga kwa kasi kubwa. Angetamani mambo mengi ambayo ameanzisha ayaone yamefikia. Angetamani kuona Dodoma ikiwa jiji kubwa, jambo ambalo ni yeye alitilia mkazo. Kwa hiyo sasa ili kweli tuweze kumuenzi vizuri ni kwa kutimiza yale ambayo alikuwa ameyapenda, ameyatamani na ameyapigania kufa na kupona. Mimi nitoe wito kwa jamii kwa ujumla, ukianzia wananchi wangu wa jimbo la Mwanga ambao walinichagua kwa mapenzi makubwa sana na walimchagua Rais Magufuli kwa mapenzi makubwa sana, na Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla. Mimi wito wangu kwanza ni utulivu katika kipindi hiki cha kwenda kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele, na baada ya hapo katika kuipa nafasi sasa, kumpa nafasi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuendeleza yale ambayo Rais Magufuli aliacha. La kwanza ni utulivu, lakini la pili ni umoja na mshikamano, na la tatu ni kuendelea kuchapa kazi kama ambavyo Rais Magufuli mwenyewe alisisitiza, na la nne ni uhuru wa fikra. Alisisitiza sana hili kwamba tuwe na uhuru wa fikra zetu, tusipelekwe pelekwe na mataifa mengine yale mambo wanayotaka wao, lakini tuwe na msimamo wetu kama Watanzania, tuipende nchi yetu, tuilinde nchi yetu na kuithamini. Lakini kubwa zaidi ni lile ambalo amekuwa akisisitiza kwamba katika kila jambo tumtangulize Mungu, kwa sababu hakuna jambo linalotokea hapa duniani bila Mungu kuwa ametoa ridhaa yake kwamba hili jambo lifanyike.